E bana, huyu ni mwanadada kutoka katika nchi ya Nigeria. Wengi walimfahamu kupitia video zake nyingi za uchafu. Sasa mwanadada huyu, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada ya kuonekana katika mtandao wa TikTok akiwa ana meza dawa. Baada ya yeye kuwa live kwa muda mfupi, basi akaanza kumeza dawa. Dawa hizo wengi wakaanza kuzitem kama ARV, na baada ya hapo wengi wao walianza kujipa majibu wenyewe kwamba mwanadada huyu ni ameathirika kwa namna moja au nyingine. Sasa kile ambacho watu wengi wamepata majibu ni kwamba labda kulingana na matukio yale ambayo yalikuwa yamepita, kwa sababu amepungua weight kwa kiasi kikubwa sana. Matukio gani hayo? Ya video zake chafu zilizotrend kwa miezi kadhaa iliyopita. Mwingine akasema kwamba is that not ARVs, yani hiyo sio ARV. Mwingine akacomment akasema kwamba what is Nevron to use for? Okay, mwingine akasema no be Nevron to that. Mwingine akajipa majibu kwamba she is positive. Kilo zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, yani kumaanisha kwamba hata muonekano wake wa picha ya kwanza na ya pili una tofauti kidogo, lakini pia hata video iliyokuwa anajipatia dawa pia ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi katika mtandao huu wa TikTok, kiasi cha kwamba wengi wakiwa wanajipa majibu kwamba yani matukio yaliyotoka katika kipindi cha nyuma na video zile za wanaume wote wale walikuwa wanashare kitu kimoja, na mwisho wa siku basi haya ndio majibu yake, haya ndio reward yake kwa kile ambacho amekifanya kwa mwaka 2024. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.